Kingine tungetaka kusia kuhusu audio ambayo nilisikia Fika Adui anasema kuhusu tribalism ambayo inaingia ndani mwao, mbo tukasikia ni huzuni sana, hasa vile sisi wa patriote ambao tuko tunasema tunabombea Mungu siku kwa siku na kusaidiana kwa kuonesha kwenye adui anapatikana. Mbo sasa tunajiuliza wakati sisi wapatriote tuko tunasema tunawaombea Mungu na tunasaidiana utafiti yote kwa kuonesha kwenye adui anaweza pita au kwenye anaweza patikana. Bo sasa kile kinatushangaza sisi wapatriote, sasa tulisikia ile audio ya Fika Adui ya kwamba au wenyewe wanaonekana mo tribalisme wakati bote biko nia moya juu ya kufukuza adui ambayo alikuwa tuvamia katika nchi yetu ya Kongo. Mbo kinamshangaza na kinatushangaza sisi wa Kongomani, sisi wa patriote, juu ya nini yeye Fika Adui na anaitwa mzalendo na anaonekana kwenye ligne de front na anapambana kama kawaida gisi na nyinyi mko mnapigana kwa kupiganisha adui, lakini anasema ya kwamba chakula ambacho kinatokea kwenye gouvernement yeye hakipatake, majeshi zake hazipatake ile sabuni, hapatake ile bunga, hapatake ile sukari. Sasa eske kazi inaweza endeka kama vile nimesikia, na wakati batu habapatane habiko nia moya, lakini wakati ya kugawanya chakula kidogo juu ya force ya kuendelesha kazi, basoda bamoya habapate na bengine wanapata. Eske vraiment inaweza kuwa ingali patriote ile? Bakubwa ya nchi wazalendo, mwangalie gisi ya kumaliza ile hali ya vile sio nzuri, na sisi wakaaji sa vile wa patriote hatufurahishwe na hiyo jambo ambayo mnapitia nyinyi kwa nyinyi, sababu Mungu hapendake kwenye kuko vita. Mungu anaweza kuwasaidia wakati muko na upendo, muko nia moya, Mungu anaweza kuwasaidia. Hata na Mungu wa mababu zetu naye pia naye anaweza kuendelea kuwaunga mkono wakati mko nia moya. Ni wakati hamuko nia moya, Mungu hatakuwa pamoja na nyinyi, na hata mababu zetu ambazo tuko tunaomba usiku saa vile mchana kwa imani yetu kutumainia kwamba waliingia pahali patakatifu na wanaweza tusemea ili vita iweze kuisha ndani ya nchi ya Kongo, nao wanaweza kutugeuzia mgongo, sababu wanaona sisi kwa sisi tunazozana, hatupatani. Ndio kwa maana ni tungeomba wakubwa wa viongozi wazalendo wote wa FARDC wote, chakula inapotoka ya kugabulia wasoda usikuwe tribalisme. Mzalendo bazalendo habikwamo parti mbili, jina moya tunajua ni mzalendo, haziko jina mbili. Kwa nini basoda ya nani ya fyeka adui au waendelee kukosa chakula, waendelee kukosa sabuni ya kufula wakati bengine biko wanakipata? Vraiment mjingie amo ile muimalize haraka, tusikie naye anaweza pata kama ni kigozi moya walipata ya mchele, kama ni gozi moya ya bunga, kama ni tishe moya ya sabuni, nabo bakwa wanaipata gisi bengine bakwa wanaipata.
Bakubwa ya bazalendo kwanza batulizie pale nane, batulizie pale kule Mazigiro kuko bazalendo benye wakati bazalendo banakosa kubarenforcer na kule Mazigiro kuko bale benzabo benye hababuja bafanye kazi ya kivita karibuni miezi 8 7 hii tangia balingia kile eneo pale, habapiganake Nyangezi, habapigane Toyota, habapigane Mushweshwe, habapigane fasi yoyote ile. Na tuliwazia wa sababu balikia kile eneo tukafikiri kilabu dabo sasa banakia kutumika ile fasi, labda ile mapenzi alikuwaka ana ile role alikuwa anajue na mpaka hivi juu aife bazalendo baingie quelque part na bamalize yako mwaka bamalize yako habapiganaka bende kufura bafaye chochote. Sasa kama na benzabo biko nafanya fro kazi iko adui iko kutere na anapita kila mara Habamutokelee. Ingilikuwa sasa watu wanaweza kuwa nasikia hata maambushi kwele route ile mabarabara mbili, Mushosho wa Lungu nani Nyantende kuendelea Nyangezi, umwe batu wanaweza sema peut-être ile maambushi zeboko napiga kule zitabakia mwele pale, ni kazi nayo ile njo gisi mambo inakuwa vile. Na huko pengine wazalendo nao biko na jikireke ni wazalendo na kwa tena ni babanditu, habafanyi kazi ya kizalendo, na wazalendo biko kutere na njo bale bale kwa kutana biko na yama yama seme bana serikali natuma maraso baba zipatake bo biko hivi na hivi, le serikali benzabo bana babagua bapatie chakula abafanye chochote, ijapokuwa ni hivyo tu. Ndio maana batu bakwe naangalia gisi ya kupanana nguvu. Unaona kama M23 gisi banenda nafanya kama balitia baze pale, bakikutana kule kunaenda hivi, banaendaka banakamata kule bazi yabo banapeleka kule, nenda renforcer wengine, wanakosa vile bana videle fasi kwanza baende pana pwa kule kwenye kilo inaenda na njuko benende kwanza ba renforcer. Lakini wazalendo batasikia benzao biko napigana pale fasi fulani, ulo bajitosha huko hata basi nusu bo benye biko atake bajitosha ko nusu bende renforcer benzabo, unakutana bananyamaza tu, binaenda vile. Siku batabatake unakutana bebe kule eneo yenyewe liatake banakimbia habaresiste mwale adui, na unajiuliza sasa nini ndio banakuwa biko wanakuwa wanafanya wakati abende kupatia benzabo force or bwingi na nguvu ya batu 200 haizi kuwa sawa na batu 50, na batu 200 kukuongezeka ingine batu 50 wala ingine 100 inaweza kutia nguvu kuliko tena ile 200, na nguvu inaongezeka sana kwa ile 200 personnes yenyewe ilikutaniwa iko inapambana. Kama kulikuwa tuseme 500 personnes biko napambana quelque part, kuya desa ingine pembeni na kia renforcer ile 500 banenea 700 pale kunaenda kilo kabisa ya kutosha, unaona. Lakini wenzetu wazalendo hawa ile manani ya vile bakuwa banaangalia bazalendo bakuwa naangalia kama banaweza kuwa wanafanya maréunion za maana, bakuwa nafanya maréunion za maana, baoneshane ya kweli na baoneshane koma basende na achiliana na ile makimya kimya zitoke, babusikilia adui sana, baangalie vya kufanya na basende na lalia ngambo moya. Ikiwa hii ngambo kunaenda kilo baralo bana bote banaangukia ile kote ile siku banapiga piga kule, haitatuma bale balikuwa ile ngambo batarudia tu maeneo yabo na banatoka patia benzabo force kule vile nenenda vile. Kesho na banaweza kuatakele kote zebiko bale wengine na batatoka kule na banaenda kupatia benzabo force kule, binakuwa vile binakuwa vile kusukua bamoja wenyewe wanasema ke she tutabakie huku bale bakie kule na vita iko kule, njoo hiyo ili inaweza kuwa na sehemu nzuri, stratégie nzuri ya kwenda naongezeana nguvu sawa sawa na vile M23 benda naongezeana nabo nguvu wakati bako attaquer.
Jambo jambo Kigundi, ni napenda kusalimia Kigundi kwa jumla, wa kamanda wetu wa Zalendo Ibu Serpent Noir na kamanda wa FARDC wanaokuwa na nia ya kutusaidia si Wakongomani popote wapatikanao maligne de front, lakini ni contribution tu ya kuweza tunaweza kubadilishana mawazo. Hiyo vita kweli inachokesha, inachokesha sababu ya arme zetu, comportement ya arme yetu FARDC na service de renseignement esike bangilikuwa na amour patriotisme ya kupenda nchi na kufia udongo, kutulinda na mali. Kama saa zingine vita kama ilishakamalizika. Upande wa grupe ya wazalendo, eske abangirudilia ile systeme ya bumaimai ya zamani kusudi FARDC inaweza bakia na yabo ngambo na yabo malinye na grupe ya wazalendo kama vile balifanyaka koalisio zabo babaki na yabo malinye na baangalie sasa Kome linye gani itakuwa na bidii ya kupenda kugomboa nchi, sababu ninafata ulipitaka ingine message ya patriote mwa ndani ya kigundi akasema swate FARDC ipotee iache kupigana, wazalendo waendeleshe vita, swate wazalendo waache ipotee na FARDC iendeleshe kupigana vita.
Ndugu, ile unaongea ni mzuri kabisa. Assemblée na Sénat kweli basinye vita, na ile itaonyesha kama habiko accomplice na Banyarwanda, lakini basipofaa vile se baraia twenda na baona kama nabo biko pamoja na Batusi kwa siri hiyo. Nasema ndugu, ni ya muhimu sana, ingekuwa inaweza kuwafikia huko Kinshasa kwa baneka wafanye hiyo Assemblée na Sénat basinye vita yenye iko mu nchi yetu. Sie tuna baseme sisi tunafungula vita mwinchi yetu kwa kupiganisha adui yeyote ule mwenye atatoka nje ya nchi yetu kukuya kutufuata bila sisi kumchokoza, ule tunaenda kumamalizia. Nchi yetu inamfuata mpaka mwisho, sababu hatutasema tunafungula vita na Rwanda, sie tuseme tu tunafungula vita na nchi yoyote ile yenye inaweza kutufuata, adui mwenye kumu nchi yetu, sababu ni mchanganyiko ya adui. Hatujue Munyarwanda, tujue Muganda, tujue Musomalia, tujue Mukenya, hatujue Mufransa, tujue na donki yeyote mwenye atakuja udongo yetu na silaha kukuja kugombana, ndio huyo mwenye tunafungulia vita. Na kwa sasa hivi hiyo vita ianzishwe bila kuchelewa. Wakati viko na chelewa chelewa vile, na ndio adui kuendelea, na unajikuta adui kesho kesho yake anakia ngoja anafika kwenye watu waweza kumuzibilia, na muda mrefu ya kumuzibia ilikuwa, lakini mkuchikokota ya serikali ilingo yule adui anapenya na anafika mbali kwenye amekuwa mbali zaidi. Ingilikuwa muhimu sawa hivi watu angali na mupiganisha kwa udongo wetu ya Sud Kivu, ingelikuwa vyema bawai bamuwai mbele ya wakati gisa hajatoka kwenye budongo hii. Hiyo inaweza kuwa ya maana zaidi.